Siku ya leo imekuwa ni siku nzuri sana, tumekutana na my brother Samofi, ni moja kati ya mabrother wengi ambao wanafanya vizuri, na leo tuko hapa Serena kwa ajili ya kugawa baadhi ya vifaa kwa watu wenye uhitaji. Nipo naye kakaangu, habari?
Safi, mambo vipi?
Kwanza hongereni.
Asante sana.
Natamani uweze kuzungumzia hili tukio la leo kwa upande wa wasanii. Nini ambacho unatamani kuambia wasanii ambao bado hawajafikia hatua ya kusaidia au kuungana na wasanii wenzao katika mambo ya kijamii kama haya?
Kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu tukio lilofanyika leo ni tukio kubwa sana. Inaweza kusema kwamba ni tukio la kimungu kwamba kurudisha kwa watu wenye uhitaji ni jambo kubwa sana. Kama msanii yoyote umefanikiwa, una uwezo kidogo wa kupata mbili tatu, basi kurudisha chini kwa wasanii wenye nani, kwa wananchi wenye uhitaji ni jambo jema pia.
Yeah.
Yeah, of course.
Niambie Samofi, kwa msanii ukiwa unarudisha kwenye jamii, ukiwa unashirikiana na jamii ambayo inakuzunguka, zipi faida? Labda kuna msanii anachukulia poa, labda wewe ni brother, ukimwambia anaweza akaelewa nini ambacho unakizungumza hapa.
Faida ziko nyingi. Kwanza ni baraka kwa Mwenyezi Mungu. Of course hata kazi zako pia zitakuwa zinakwenda vizuri. Lakini kwa sababu sisi tumeambiwa wasanii ni kioo, unaporudisha basi unaweza ukashawishi watu wengine wakafanya hivyo pia. Kwa ni jambo zuri. Unapofanikiwa basi kurudisha kwa jamii hususan kwa watu wenye uhitaji ni jambo zuri zaidi. Yeah, man.
Tutegemee kwa Samofi kuona kuna enjoy yoyote ama kuna charity zozote ambazo mwaka huu atazifanya kwa upande wake binafsi?
Of course kwa sababu mimi sasa hivi nipo kwenye hii taasisi ya Mama Ongea na Mwanao, kwa sababu mambo yote yanayofanyika ni sisi wanachama wajumbe ambao tunakaa kwa pamoja. Mwenyekiti wetu Steve, katibu Monarisa ndio wanawakilisha. Na maana niko humu, kuna mchango wangu kuna hizi baskeli unazoziona pia nikiwa kama mjumbe mimi kwenye taasisi hii.
Okay. Sawa. Uchache wa wasanii wa comedy, wasanii wa comedy ni wachache sana ambao wanaonekana hapa. Wengi wanafanya films na nini. Kwa nini hatuoni mwitikio wa wasanii wa comedy kwenye hii charity na mambo mengine ya kujitoa kwenye jamii kama hii?
Kila mtu na mapokeo yake kusema kweli. Of course kwamba mimi ni msanii ambaye naweza kusema sieleweki kwa sababu mimi nafanya serious, nafanya comedy. Kwa hiyo of course ni jambo kama hili hapa na mimi nipo kwenye taasisi nakuja. Kwa hiyo nikija hapa mimi nawakilisha comedy, nawakilisha pia na serious. Napiga yote migote miwili.
Okay, sawa. Niambie kuhusiana na Mama Samia.
Ndio.
Juzi tumeona wasanii wameenda Korea kwa ajili ya kujifunza mengi ambayo sisi hatuna.
Ndio.
Kwako wewe binafsi, baada ya kuziona zile taarifa na kuona wasanii washaenda Korea kule, nini ulifeel? Nini unatamani kumwambia mama kutokana na ile situation ambayo imetokea Korea?
Of course kwanza mimi nachokumwambia kwamba nataka nimwambie mama asante kwa hili jambo alichokifanya, kwa sababu wamepita viongozi wengi mbalimbali. Hatukukumbuka kiasi kikubwa kama hicho kama alichotufanyia yeye. Kusema kweli Mama Samia ametugusa haswa, na hata wasanii waliokwenda huko, mimi nashukuru Mungu kwa sababu miongoni mwa watu ambao waliokuwepo mimi nafanya nao kazi. Kwa hiyo naamini nitapata matunda yao waliokwenda kujifunza kwa Korea. Naam.
Okay, sawa. Samofi, niambie nini kifanyike this time kwenye game ili tuweze kupiga zile hatua watu wengi ambazo wanaziota kila siku na wanatamani.
Naam.
Kwako binafsi unaona ni kitu gani kifanyike zaidi ili tupige hatua hiyo?
Kwanza umoja. Umeona, lakini la pili ni hao wenzetu waliokwenda kupata elimu huko nje, basi wasiwe wachoyo au wabinafsi wakawa nayo wao wenyewe, wapeleke huku chini zaidi ili game iwe nzuri na tupige hatua.
Okay.
Of course, yeah.
Sawa, Samofi, nilisema nikikuona kuna kitu tuweze kuzungumza.
Ndio.
Majuzi kati kulikuwa kuna skendo kwa sababu hao wote ni watu wako wa karibu, Mkojani, Chandimu, Kijiko, sijui. Yule Chandimu alisema ana
Ukiwa na hasira sana basi usitake kuongea, na pia ukiwa na furaha sana usiongee. Hii inaweza kukusaidia sana kwa sababu unaweza kukuta unaongea vitu ambavyo havipo, umeona, alafu baadaye ukikaa sema niliongea mimi. Hapana. Unajikataa. Ndio maana madogo juzi mwana anajikataa yeye mwenyewe kauli zake alizoziongea.
hivi, lakini kwa vile vitu ambavyo wanazungumza dogo, Mkojani ana asili yoyote labda masuala ya Kiswahili?
Yule anatoka Tanga. Yaani sijasema, lakini dua kwa maisha yangu ni vizuri, kazi zangu ni vizuri, sipokelewi vizuri. Basi sasa sijui kama watu wanamaanisha kwamba ukienda kwa maustadhi kuomba dua kwa imani yako ni uchawi. Ndio inawezekana ni wao wenyewe, lakini mimi nafanyaga sana hivyo vitu.
Sawa bwana Samofi, cha mwisho cha kuongea na Watanzania ni kitu gani?
Ili tukio kama lilofanyika leo ni tukio kubwa sana. Of course kwamba mimi naamini kwamba Steve ni bwana mdogo sana, lakini kuna watu matajiri, watu wana uwezo mkubwa sana, kuna wafanyabiashara wakubwa sana, kuna makampuni makubwa sana na taasisi. Basi tumsaidie mama yetu Samia Suluhu Hassan, rais wetu, kurudi japo huku chini kwa watu wenye uhitaji, tuwape unachokitakiwa kufanya.
Mwaka huu tunaumaliza vipi? Hebu niambie, kuna programu gani kubwa ambayo unasema Samofi, huyu mwaka huu lazima niifanye na Watanzania wanufaike kupitia hichi?
Of course kuna kazi pia tumeandaa na rafiki yangu huyo unamuita mchawi Bwana Mkojani. Yeah, kuna kazi moja kubwa sana. Soon tu tutaitangaza na watu wataenjoy sana.
Sawa, la mwisho niambie kuhusiana na ndoa.
Yeah.
Wewe ni brother.
Nyama.
Wewe ni mkubwa kushinda Ringo, au sio?
Ndio.
Ringo anaingia kwenye maisha ya ndoa.
Ndio.
Una nini?
Kwa ujumla. Kwa hiyo yale mapepe alikuwa nayo nje, kama alikuwa nayo nje basi apunguze, sisi mambo yaende sawa.
Nashukuru.
Au vipi?
Big time.
Haya, asante.
Eore Mobix Mobimba Buraza ke tajiri wa Kigoma. Kama kawaida yetu. Bwana, mimi nakwambia hivi usiseme kusema labda unasahau kusubscribe. Inaitwaje? Kusubscribe. BinaTv. Yaani ukifika bado ukiona BinaTv pale pale unasubscribe nane club. Unabonyeza kale kengele ngaranganja tayari.